Haleluya, haleluya. Na wasalimieni wapendwa wa Mungu katika jina la Yesu. Niko na sikia kitu moya, message moya iko nakuya ndani yangu, nataka kabla sijaitoa kabisa ni partage hata kitu kidogo pamoja na wewe. Sur ce, je vais d'abord prier. Acha niombe kwanza katika jina la Yesu. Baba Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa saa hii. Asante kwa wao ambao wako wanasikia ujumbe huu saa hii. Kama itakuwa kwa wakati wote atakutana na maneno haya, acha maneno hii Bwana ifungue roho moja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kuna vitu yenyewe vilifanyika Getsemane. Kama unasoma Mathayo, kama unasoma Mathayo 26:40 na unaendelea Mathayo 26 mstari wa 40 na ukishuka hapo utakutana kama ilikuwa saa nzito. Yesu yuko katika maombi na wanafunzi nao anawaambia mubaki hapa muombe, mubaki hapa muombe, kwa sababu alikuwa na mzigo, alikuwa na uzito sana Kristo. Akaenda pembeni akaomba sana, akaomba sana, lakini katika maombi alisikia uzito, uzito moya hivi yenye inamjia, na akaja akasimama akaenda kwenye badisiple balikuwa, akabakutana banalala, akabaamusha, akabambia, jameni, hamkuweza hata kukesha nami saa moja? Mulamuke muombe, mulamuke muombe. Wakati gani Yesu anakia kuambia watu hii habari, balamuke baombe? Ni wakati yenye plan ilikuwa ilisha kuwa maîtrisée ku niveau ya ennemi. Manake wakuu wa makuhani bamemaliza kila kitu, bamemaliza kila kitu, wanaenda sasa njo ku exécution. Ils ont tout terminé, le plan était bien planifié, tout était bien organisé, c'était le moment d'aller maintenant exécuter. Na katika uzito hii yenye Yesu iko nasikia, biko munjia ya Getsemani, banakia kufanya mpango yabo. Niko natambia mtu moya, uko nalala saa hii, lakini hii saa iko saa nzito, kwa sababu ennemi alishamaliza plan juu yako na iko tu mipango sasa ya kuiexécuter. Nataka ujumbe huu nitauleta tena baadaye, nitazungumza na wewe baadaye ujumbe huu, lakini nataka kukwambia mpango ya ennemi ilishafanyika juu yako. Nasikia Saint Esprit iko na nisukuma niambie mtu moya mwenye atasikia hii ujumbe kama mpango ya shetani ilishafanyika juu yako, na sasa bamemaliza kila kitu, ni kukia tu kuexécuter sasa, kumaliza mambo yenye balishatengeneza juu yako. Mais problème yenye iko ni kwamba uko mubusingizi. Amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristu atakuangaza. Ingia katika maombi. Unajua utamshinda shetani katika maombi, hapana katika usingizi. Toka katika usingizi, hii haiko saa ya kulala. Balisha panga kila kitu juu yako, lakini simama katika maombi, utamshinda shetani kwa mambo sijui mawili ama matatu nikwambie. Ya kwanza, jitahidi katika utakatifu. Maisha yako imechafuka, shetani amekuchezea, uko unacheza sana, hali ya utakatifu haujali, shetani atakukamata kwa sababu iko mipango ya kuexécuter sasa. Toka katika uchafu, tafuta utakatifu na Mungu atakulinda. Ya pili, usicheze na maombi. Haiko saa ya kulala hii. Akawaambia, mbona munalala? Mulamuke muombe. Lamuka uombe. Na ya tatu, sikia nikwambie, utamshinda shetani kwa kutoa sadaka. Mungu akubariki kwa maneno haya, ufunuliwe mengi zaidi.
Katika jambo hii tatu ukiingia vizuri, hata wafanye nini, hata wapange mpango yao namna gani, Mungu atakulinda, Mungu atakuchunga na damu ya Yesu itakufunika. Na kutakia damu ya Yesu ikufunike, na kutakia ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe katika njia zote. Mungu akuzingire. Que notre Dieu te protège de tout le plan de l'ennemi. Tout ce que l'ennemi a planifié sur toi soit nul et sans effet. Que le sang de Jésus te couvre, bien-aimé, partout où tu es, au nom puissant de Jésus-Christ. N'oublie pas trois choses: la sainteté, la prière et les offrandes. Si tu fais ça, tu seras vainqueur. Que Dieu te bénisse. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Hebu sema amen. Rendez-vous, ujumbe huu utaendelea kwa wale ambao watatufuata makanisani na mahali pengine. Mungu akubariki. Amen. Amen.